Kwanza huyu nitampa, kaeni kidogo, kaeni kidogo, nitampa aongee maneno niliyomwambia, nilimwambia zamani na kila alipata na vile baadaye ilikuwa na baadaye akaona nitafute ndio nimwombe. Na hiyo maneno atakayoongea kwa wale madhabahu, huyu atapona kuanzia leo, atapona kuanzia leo.
Basi Mungu asifiwe. Ni la kwangu kwa sababu kufika hii kwenu kwa hii kanisa kusiki na nyinyi. Kwa majina ni Jaivas Manuel Nyamao kutoka Kisii. Nashiriki kanisa ya Guroko. Ni zamani sana tulikuwa na huyu Robert, yeye ndiye anilea mimi, yeye ndiye alikuwa anielekea elekeza mambo ya kanisa. Mwaka ilikuwa 2009. Ilikuwa sikukuwa na vitu vingi, nilikuwa na mpenda Yesu. Sasa 2009 mpaka 10, 13, 14 ngakwama. Sasa sikukuwa kwenda kanisa, ngakwama kabisa. Ila basi alitoka kutoka huko Kisii akakaja hapa, bila nilikwama. Sasa nikaingia jama ya wazee, yaani ile jama ya pombe, nikaanza kuanza kukunywa pombe. Vitu nilinunua wakati basi alikuwa huko, nikauza yote. Nilikuwa na mapikipiki tatu, ng'ombe, hata samba nikauza. Sasa kutoka huko mpaka 2025 January ngakumbuka kapata wa mandugu zangu au nimetoka nao Kisii, kawaambia yule pastor, lakini yule niombea tulikuwa naye alikuwa ako wapi? Wakaniambia ako hii side ya Kianja hapa. Sasa nikawaambia mtanipeleka huko, nimsalamia hata kusalamia, kumuona peke yake. Ilikuwa tarehe 6 hii Januari tulikuwa tungekuja, lakini tukaona hali ya watoto wanarudi shule, tukakata hiyo safari, tukapanga hii leo, siku ya leo tarehe 26. Sasa mimi nashukuru, nasema ni asanti, ni la kwangu kwa sababu nimemwona huyu pasi, nataka niombee kwa siku ya leo, na hayo tu niko naye. Asante.
Amen. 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 Bwana asifiwe. Niangalie hivi. Nilimwombea, nilipomwombea nikamwambia akifuata Mungu wangu atakula mema ya nchi. Na wakati huwa hakuwa na pikipiki. Ulikuwa na pikipiki?
Sikuwa na nini ya Pastor Juku, lakini
Alikuwa na pikipiki ya huyu, lakini baadaye akaja akapata mapikipiki, baadaye akaja akanunua ng'ombe, baadaye akaja akapata nini, akaona si vimetosa tosea ni kule, akaingia kirabu ya wazee, akamkataa Mungu niliyemwambia. Ukiambiwa tii ukule mema ya nchi. Nani anisomee Biblia? Isaya 1:18. Isaya 1 anzia 17.
1:17 Isaya. Neno linasema,
Neno linasema
jifunzeni kutenda mema.
jifunzeni kutenda mema.
Tarudia.
Neno linasema, takeni hukumu na haki,
Lakini huku mna haki,
wasaidieni walioonewa,
wasaidieni walioonewa,
mpatieni yatima haki yake,
muwapatie yatima haki yake,
mteteeni mjane.
mteteeni mjane.
Haya, njooni
Sasa mkifanya yote, njooni,
tusemezane,
njooni sasa tusemezane,
asema Bwana.
asema Bwana wa majeshi,
Dhambi zenu
dhambi zenu
zijapokuwa nyekundu sana,
zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zitakapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Kama mkikubali
Kama mkibali
na kutii, mtakula mema ya nchi.
na kutii, mtakula nini? Mtakula nini? Mtakula nini?
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Bali mkikataa,
Bali mkikataa,
okay, nitarudia. Bali kama mkikataa
bali kama mkikataa na kuasi,
na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga,
mtaangamizwa kwa upanga.
maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Watumishi wa Mungu, tunaponena maneno, sio sisi, ni kinywa cha Bwana kinatutumika tukinena maneno. Bwana asifiwe sana. Lazima ukae chonjo. Hapa sio soko, hapo umekuja kanisani.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unaponena neno unalizika, litakufuata, hutabarikiwa, hutainuliwa, hutaendelea bila shughuli zozote. Na nikuambie hata mchao hawezi akakufikiria karibu. Lakini unapolikataa neno la Bwana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapolikataa neno la Bwana, inaongea nayo unaende. Enda. Unapolikataa neno la Bwana, unafungulia madirisha ya masetani. Unapojichanganya, unafungua madirisha ya masetani. Bwana asifiwe sana. Yatakupiga sana. Lakini ukiwa unakaa katika ukweli wa Mungu aliye hai, vitu vyako immediately vitaanza kurudi tena. Na nilimwambia, nikamwambia mtoto wangu, umesikia yeye? Ukikubali Mungu utakula mema ya nchi, lakini ukikataa utaona Mungu vile atakufundisha. Ndio huyu nilikuambia ama sikukwambia?
Niambia.
Amekufundisha ama hajakufundisha?
Amenifundisha.
Bwana asifiwe sana. Yes, ametoka mbali. Na nyinyi nakwambia kuna mambo nawaambia hapa mnaona kama ni mchezo. Liheshimu neno la Mungu kule mema ya nchi. Liheshimu neno la Mungu kule mema ya nchi. Bwana muongee. Liheshimu neno la Mungu kule mema ya nchi. Yes. Hakuna mateso yatakuja kwako, hakuna sisi utaona, hakuna ujanja ujanja na ukao utaona. Hapana. Na nikwambie, acha kwenda sehemu ukae na kichwa na kwenda. Utatafuta tu na utajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo nitaenda kukuombea jana. Mungu atakurehemu. Keyboard kidogo, keyboard kidogo. Nataka useme hivi: Mungu wangu,
Mungu wangu,
unisamehe.
Unisamehe.
Nilikosa
Nilikosa
kwenda kinyume
kwenda kinyume
ya matarajio
Ndio
na kusudi
na kusudi
iliyoambiwa.
niliambiwa.
Na sasa
Na sasa
Baba, nimejirudia,
Baba, nimejirudia,
nisamehe,
nisamehe,
nisamehe.
nisamehe.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nitarudi kwako
ndarudi kwako
na unirejesee
na unijaze
vyote vilivyoibiwa,
vyote vilivyo vilivyotoka
vilivyotoka vikaenda.
ikaenda.
Mungu wangu, nisamehe kwa nafsi ya moyo wangu,
Mungu wangu, nisamehe kwa nafsi wa moyo wangu, nami nami nami.
nami nami nami. Simama, simama, sasa simu. Mungu anashughulikia sasa huyu. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Jesus, nang'oa uchawi, nang'oa pombe, nang'oa kuuza vitu. Badala ya kuuza vitu atanunua vitu. Badala ya kunywa pombe ataacha kunywa pombe. Nakamata kila roho zote katika jina la Yesu. Wewe roho uliyemwingia toka. Wewe roho uliyemwingia toka. Uchawi aliyefungiwa nimerarua na kumaliza. Wewe roho uliyemwingia toka. Roho ya ufahamu imrudie. Roho ya kukataa dhambi imrudie. Ingia haraka. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nataka nione ukifanya kazi. Roho Mtakatifu fanya kazi. Naombea hao watu wote walio hapa ndani na watoto wote, hii roho iweze ikaingia yeyote, wala Ochuku wala Henry aliyemleta hiyo roho iweze ikakimbia huko iende kutesa watoto wake, ila tu nimekuamuru uende urudi baki mahali umetoka. Kama out haraka, toka. Come out! Nakwambia enda. Nasema toka haraka. Aliyekuwa amezaa mtoto, nataka tuombee huyu. Una mtoto, omba na hili mbele likufe, lisipate watoto wako. Kauka, kauka, kauka. Ochuku, nipe haya mafuta yako hapa nyuma. Nimekuanointi kama Isaya 10:27 inasema, itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondoka na nira yake shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa na kutiwa mafuta. Kwa sababu ya kutiwa mafuta, nimekutia mafuta. Kijana yangu, ikiwa umetoka mbali pale, nataka uamini. Tupu kwa moyo wako sasa. Ukitupu tu utajua. Tupu kabisa. Tupu kila kitu uliyopita nayo. Tupu kila, sitaki ongea watu wasikie tu. Tupu. Yes. Tupu kabisa. Umeanza kutupu, nimesikia. Umeanza bila utatupu hivi utaanza kuhudumiwa kwa viwango vikubwa. Tupu, ukisikia nguvu zikicha wewe usiogope. Tupu. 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 Tupu kabisa. Tupu kabisa. Tupu kabisa.
Tubu kabisa. Tubu, kataa hizo dhambi. Kataa kabisa. Kataa. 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 Kataa dhambi zote kabisa, zikatae, zikemee kabisa. Zikemee kabisa. Kemea hizo dhambi. Ukikemea najua unajua. Sitaki urudi ukiwa vile ulikuwa. Yale ni mateso, ni jela ingine. No, nimekataa. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Igoro monuogo. Oh, kila kitu kimekuwa arrested sasa. Vimekuwa arrested. Vimekuwa arrested, vimekuwa arrested. Nimekomesha kila pombe. Nimekomesha kila pombe. Nimekomesha kila roho zote. Roho za wanawake wa maraya walikula pesa yako, nimekomesha. Nimevunja kila madhabahu ya kila namna. Saa hii kuendelea, macho yako yataangalia mbinguni. Macho yako yataangalia mbinguni. Kama vile Zaburi 21, 121 inasema, msaada wangu utatoka wapi? Baba, nimeombea msamaha mbele zako. Jehova, nimemwombea msamaha mbele zako. Msamehe, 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 msamehe Baba, msamehe Yesu, msamehe, msamehe Yesu, msamehe, msamehe Yesu, msamehe Baba, msamehe Yesu, msamehe Yesu,
Samehe Yesu, samehe Mungu, samehe Yesu, samehe Mfalme, samehe Bwana, kwa jina la Yesu, samehe Yesu, hurumie Mfalme, hurumie Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba msamaha kwa ajili yake,
msamehe nafsi Baba.
tunaomba msamaha kwa ajili ya maisha yake, tunaomba msamaha kwa ajili ya familia yake, tunaomba msamaha kwa ajili ya watoto wake, tunaomba msamaha kwa ajili ya familia yao.
Naondoa hiyo roho,
In the mighty name of Jesus. Pokea msamaha wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Alfa na Omega. Bwana, yote yametendeka chini ya miguu yako, lakini Bwana unasema tunasamehe yote.
naua kila uchawi, kila roho za kuzimu.
Mfalme, tunakataa kila maroho yote ya kuzimu, tunayanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, upokee nguvu zake. Bwana, upokee roho yake, kapokee msaada wake toka mbinguni, Mfalme, hata malaika wafurahie na yeye katika la Yesu Kristo.
Shughulika mwili wake mzima, ukimrejezea vitu vyake kwa mikono yake.
Name of Jesus.
Simba,
Glory.
glory,
Father, I worship you.
thank you.
Baba, tunakuheshimu Mungu.
Asante kwa kumfungua hii kifungo, asante kwa kumfungua.
Asante Mfalme. Asante Mfalme. Asante kwa kunitendea.
Asante Baba yangu, asante Yesu. Nakushukuru Mungu kwa sababu umemfungua. Pombe imeisha na vyote vilivyokuwa mteso vimeisha.
Imeisha.
Zai akienda ni mtu mwingine mbaya na furaha ni mpya.
Yes.
Yes.
Shukrani na utukufu zikurudie.
Amen.
Mawazo ya kibingu,
Kwa jina la Yesu.
mawazo ya kukataa dhambi,
Ee Bwana.
kumfanyie Mungu wangu kazi.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Hivyo.
Hivyo ndivyo Roho ya Mungu inatenda kazi, kwa sababu sasa ni wakati ambao
Haya mafuta jipake mikono, ujipake na uso mzima na kichwa mzima.
Kwa hivyo huu ni wakati ambao
Uso, kichwa mzima, kichwa mzima. Basi hiyo mikono hakuna siku tena itaenda kuuza, bali itapokea.
Kwa hivyo sasa ni wakati wako, kila ambacho vile ulete katika madhabahu, kila ambao uliletea mtumishi wa Mungu, kwa sababu sasa ni wakati wa kutoa kila ambacho uliletea mtumishi wa Mungu, sasa ilete. Ee Mungu Baba, nikupe nini? Yote ni mali yako. Haleluya. Oh Mungu Baba, nikupe nini? Yote ni mali yako.
Nikupe nini? Yote ni mali yako. Zile pesa zako zote zilizopotea
Yes.
kupitia kwa agano hili ya kutoa, vyote virudi,
Yes. Katika jina la Yesu.
vyote virudi,
Kwa jina la Yesu.
vyote virudi,
Kwa jina la Yesu.
vyote virudi, mpaka ploti uliyeuza uipate tena.
Katika jina la Yesu.
Kuna siku utakuja kwa madhabahu haya ukileta ushuhuda wa ajabu,
Yes. Yes.
kwa sababu najua Mungu wangu vile anayotenda kazi,
Yes.
na siku hiyo itakuwa furaha na washirika wote utapatikana humu.
Yes. Amen.
Bwana aende na wewe.
Yes.
Mungu akubariki, afungue njia zako na neema zako zote kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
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 Asanteni. Kwa hivyo ubarikiwe sana.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Yoyote